Niliwahi kuja hapa kuna kipindi nikawaambia kwamba kwa mwaka 2021 baada ya ile ngoma ya Essence kufanya vizuri sana, lakini sio ile ngoma tu, album nzima ya Made in Lagos ya kwake WIZKID kufanya vizuri, nikawaambia kwamba mwaka 2021 basi utakuwa wake, na hilo liko wazi. Tunaelekea mwezi Disemba na ukweli ni kwamba mwaka 2021 msanii ambaye amefanya vizuri zaidi kuliko wasanii wote hapa barani Afrika halina ubishi, ni WIZKID. Na siku ya jana amepiga tukio huko London pale O2 Arena, na show yake ilijaza na kufana kweli kweli. Atapiga siku tatu na zote zimejaa, zote zimekuwa sold out. Hii ya leo, hii ya jana I mean tarehe 28 mwezi Novemba, lakini pia atapiga nyingine mbili na zote ni sold out. Hakuna nafasi, hakuna pa kukanyaga. Ukitema mate umemtemea mtu, ukifanyeje, ukikanyaga mguu, ukihamisha mguu umemkanyaga mtu, hivyo yani. Hizo ni chumvi tu, lakini kumbi za wenzetu kidogo watu wana space ya kutosha, wana enjoy, wanacheza, wana have fun na vitu vingine kama hivyo. WIZKID hivi ndivyo alivyoingia kwenye show yake hiyo ya huko O2 Arena London siku ya jana. Tazama, mi baada ya kuona kile kitu kinashuka chini hivi nikahisi mwamba anatokea juu, kumbe mwamba ametokea kwa chini. Sasa huwezi amini, baada ya WIZKID kufanya tukio hilo, maneno yamekuwa mengi sana mitandaoni. As you know, mashabiki wengi wa muziki hapa barani Afrika, sasa East Africa, specifically East Africa, wanatamani sana kumuona DIAMOND akifanya tukio kule O2 Arena. Harmonize pia kuna kipindi alitangaza kwamba mwakani, nadhani ilikuwa ni mwaka ule ambao ametoka WCB, alivyokwenda, nakumbuka alienda Uingereza kufanya show kwenye sehemu ya kawaida, akasema kwamba next year, mwaka mmoja baadaye, atafanya tukio pale O2 Arena. Nadhani aliongea kwa miemko tu, sio jambo dogo kujaza watu 20,000 kwenye nchi za watu. Nadhani mifano mnaiona Marekani. So Harmonize nadhani aliongea kimiemko, lakini mpaka leo hii nadhani mnaona tumeona ola. DIAMOND kidogo soko la kimataifa, ndo msanii ambaye tunaweza tukasema hivyo kutokea hapa East Africa ambaye kidogo anamuelewa. So tunamtegemea yeye sana sana tena sana. Lakini akitokea msanii mwingine pia ngoma zake zikawa zinasikilizika nje kwa wingi zaidi au zikawa zinatoboa nje sana kuliko msanii mwingine, basi naye pia tutamtegemea. Lakini kwa sasa tusidanganyane, utaruka huku na kule na kule, lakini msanii ambaye ngoma zake zinafanya vizuri international, basi ni DIAMOND. Hilo halina ubishi. Nadhani hata kwa wale watu ambao hamumkubali huyo mwamba, mtakuwa mnalifahamu hilo. So ndo msanii ambaye tunamwangalia kwamba anaweza kututoa kimasomaso na East Africa, akajaza O2 Arena, lakini hali haiko hivyo. Pengine tunaambiwa kwamba tuishi kwa imani, right? Kwa wale watu ambao huwa wanasali tunaambiwa kwamba tuishi kwa imani, basi tuendelee kuamini hiki kitu ambacho amekifanya WIZKID, alishawahi kukifanya pia Davido, Burna Boy kujaza O2 Arena. Huenda DIAMOND anaweza kukifanya baada ya kuachia albamu yake inayokwenda kuachiwa siku za hivi karibuni. Huenda anaweza kukifanya I mean, akiachia hiyo albamu yake, lakini kwa sasa kuijaza O2 Arena hivi hivi, ndugu zangu, haiwezekani. Hebu tazama hiyo video ya WIZKID. Ni watu wengi kweli kweli. Narudia tena, ni watu wengi kweli kweli. Hao sio makaratasi jamani, wala sio vijiti, hao ni watu. So DIAMOND nadhani akiachia albamu yake mpya na ikafanya vizuri kama Made in Lagos ilivyofanya vizuri, basi anaweza kufanya maajabu huko na akajaza O2 Arena. Lolote linawezekana, japo kuna baadhi ya mashabiki naona ni kama wamekata tamaa hivi, wanadai kwamba hakuna msanii kutokea hapa East Africa ambaye anaweza kufanya hicho ambacho Burna Boy, sio Burna Boy kumradhi, hicho ambacho WIZKID amekifanya siku ya jana huko London O2 Arena pale. Na mashabiki uzuri ni kwamba walikuwa wanaimba naye ngoma baada ya ngoma. Lakini pia kitu kizuri zaidi ni baada ya kuona surprise ya Breezy. Nilipenda sana sana tena sana. Unajua Breezy ni mshikaji wake Davido sana, so nilihisi pengine anaweza asitokee. Sasa naona mashabiki wamemwandama sana DIAMOND baada ya kuona WIZKID kafanya hilo. Unajua DIAMOND, WIZKID, Davido ni wasanii ambao walikuwa wanachukuliwa kuwa level sawa, lakini kuna kipindi hapa katikati naona wasanii hao kutokea huko nchini Nigeria ni kama wamechanja mbuga hivi na kumwacha nyuma kidogo DIAMOND, japo kwenye tuzo kategori yoyote ile utamkuta, naongelea zile continental categories, utamkuta DIAMOND, WIZKID, Davido, Burna Boy, lakini DIAMOND lazima atakuwepo pale. So mwamba anatuwakilisha vizuri kweli kweli. Sasa watu wengi walikuwa wanahisi pengine Anaweza kwenda huko akaperform huenda mwaka jana au mwaka huu, lakini ndio hivyo tena umekwisha. Naona watu wanamnanga kwelikweli baada ya WIZKID kufanya hilo tukio siku ya jana. Naomba nianze na huyu anaitwa Ngaleviva, anasema kwamba jamani kiboko sana. Anamaanisha kwamba WIZKID ni kiboko kweli kweli. Anaitwa Idaya Mnani huyu anasema kwamba tatizo la DIAMOND na roho mbaya, kwa hiyo hawezi kufikia level hizi, mwambie aachie wenzie pia. Anaitwa Emedi nani anasema kwamba mbona na sisi tukiungana hii kitu inawezekana, sema tu team ndo unafanya wasanii wa Tanzania wasifikie hatua hiyo. Eti lina ukweli hilo au halina ukweli? Anaitwa Edwin anasema kwamba du, kweli WIZKID ni wa moto kweli kweli. Anaitwa Maliko nani huyu anasema kwamba afu utamsikia Sadala akisema yeye msanii mkubwa kudadeki. Anaitwa Triple King anasema kwamba kwa kuna majungu. Anaitwa Official nani huyu anasema kwamba Sadala kabaki na upumbavu tu, wanipe mkono tushindane. Jamani, so wadau wameibua na mada ya nipe mkono tushindane. Anaitwa Kadorido anasema kwamba hawa jamaa hatuwawezi kiuchawi, kiuandishi, wala kilugha, wala kiserikali. Yaani wanajua. Jamani, hawa ndo wataalamu wa mambo. So mwamba anasema kwamba WIZKID au wa Nigeria hatuwawezi kiuchawi, kindumba, kiserikali, kinini, hatuwawezi. Eti ni kweli? Anaitwa Mawanani huyu anasema kwamba Mondi kabakiza madeni matatu kwenye mziki wetu. La kwanza tuzo ya BET, ya pili tuzo ya Grammy na la tatu kujaza O2 Arena. Inshallah tumwombee mwamba ajaze baada ya kuachia album, lakini sasa hivi akienda aweze akambulia kitu. Anaitwa Chronics nani huyu anasema kwamba huyu jamaa akashindikana. Da, ila kiukweli WIZKID right now ni wa moto kweli kweli. Just assume sehemu moja, the same place watu wali kosa tickets. Ticket kama unakumbuka hii show, tickets ziliuzika ndani ya dakika chache sana zikamalizika, zikawa sold out. Na show imekuja kufanyika mwezi Novemba. Unaweza ukaona, halafu akaweka ya siku ya pili na siku ya tatu pia watu wamejaa, watu wanahitaji kumuona. So wale ambao hawakubahatika kumuona jana watamuona kwenye hizo shows nyingine. Unaweza kuona. So sio eti watu wameishako hapo, kuna watu walikosa nafasi, so watamuona kwenye show zake nyingine. By the way, nilipenda show, ilikuwa kali. Nimeitazama kwa urefu na kiundani zaidi. WIZKID right now hatumii nguvu kubwa sana kwenye stage, as you know, response ya mashabiki ni kama yote, cause ngoma zake zimetoboa huko, hahitaji kutumia nguvu nyingi sana. Akiimba tu nina na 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 bade, utaona crowd inatapika, crowd inaanza kuimba naye mwanzo mpaka mwisho. So ngoma zake zinamsaidia kutotumia nguvu nyingi. All in all, mimi namuona DIAMOND pia anaweza kufanya hili jambo, lakini pia wasanii wengine kama Harmonize anaweza kufanya pia. Rayvanny namuona mbali sana. Alikiba pia akifocus kimataifa zaidi, tunaweza tukamuona naye pia naona ameanzisha ile Only One King Tour. Sijui kama ataifanya Marekani, ataifanya wapi au ataifanya hapa hapa Tanzania. Lakini it's better hapa Tanzania tushamfahamu Alikiba. It's better naye pia focus mbele mbele yao ili mziki wetu uzidi kwenda mbele mbele yao. Au mnaonaje? Maoni yako ni yapi? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, sehemu in comment section. Majina yangu naitwa Mido Simba. Bye bye till the next time.